Mkinga safi! Kina mama UWT moto moto, UWT jeshi kubwa moto moto. Wazazi wangu, uchungu wa mwana, uchungu wa mwana, kazi na utu. Mama Samia, Mama Samia. Tuna kila sababu ya kuhakikisha tunamchagua Daktari Samia Suluhu Hassan. Uchumi wa nchi yetu wakati daktari anaingia madarakani ulikuwa takriban asilimia 4.8. Akapitia changamoto mbalimbali za ugonjwa wa COVID, njaa, ukame, mabadiliko ya tabia nchi. Mwanamama huyu shupavu akaufikisha uchumi huu zaidi ya asilimia 5.4. CCM oye! Imeelezwa hapa miradi mbalimbali ameikamilisha, ili hali watu hawakuwa na imani hiyo. CCM oye! Kwa Mkinga ndani ya miaka 5 ametumiminia fedha ambazo hatujawahi kuzipata. Ametuletea bilioni 126. CCM oye! Nani kama Samia? Nani kama Samia? Piga kelele kwa Dr. Samia. Ndugu zangu, niwape mfano wa miradi mitatu mikubwa aliyotutendea wema Daktari Samia Suluhu Hassan. Mradi mkubwa wa maji unakwenda kuanza Oktoba. Daktari ameweka bilioni 35 kwenye wilaya kama ya Mkinga, vijiji 37 ndani ya vijiji 85 vinakwenda kunufaika. Huu ni wema mkubwa mno sana. CCM oye! Watu zaidi ya 74,000 wa Mkinga wanakwenda kunywa maji safi na salama. Sensa inasema watu wa Mkinga ni 146,000. Nusu na zaidi ya watu hawa wanakwenda kunywa maji safi na salama yanayoletwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Ametujengea chuo cha VETA, ameweka bilioni 2.3. Ametujengea chuo cha Mzumbe na tayari kinaenda kuanza kuchukua wanafunzi, ameweka bilioni 12. Mnataka nini wana Mkinga? Mpewe nini wana Mkinga? Huduma za afya tumepewa hospitali ya wilaya, tumejengewa vituo vya afya, tumejengewa zahanati. CCM oye! Nimalizie wanamkinga, tunakwenda kusaini mkataba tarehe 29 kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tutahakikisha changamoto kubwa ya wanamkinga ni uchumi uko chini ukilinganisha na wilaya 9 za mkoa wa Tanga. Nikiwa mchumi mbobevu mliyenisomesha nikaelimika, nikakaa Wizara ya Fedha kama mchumi mkuu miaka zaidi ya 17. Nitahakikisha tunabuni uchumi ambao utawashirikisha wanamkinga wenyewe, uchumi utakaotokana na rasilimali za wanamkinga, uchumi ambao utamgusa mwanamkinga mmoja mmoja, ili kuhakikisha kipato cha mwanamkinga kinakuwa ili kuweza kumudu mahitaji yake ya msingi. CCM oye! Hiki ni kipaumbele changu na ni kilio changu nambari 1. CCM oye! Jambo la pili, pamoja nafahamu serikali yetu inakwenda kuongeza shule za sekondari 4, shule za msingi 4, shule za kidato cha pili 4 ndani ya miaka 5. Majengo ni kitu kimoja, elimu bora ni kitu cha pili. Mimi kama mbunge kijana mbunifu na kwenda kuhakikisha Mkinga inawenda kuwa na elimu bora itakayokuweza kujenga vijana wetu bora ili waweze kushindana katika soko la ajira za kuajiriwa Na soko la ajira za kuajiriwa. CCM oye! Kipaumbele cha tatu na cha mwisho, tunakwenda kuhakikisha mazingira yetu wana Mkinga, mazingira ya bahari, mazingira ya misitu tunakwenda kuyatunza. CCM oye! Tukiyatunza mazingira haya, tutahakikisha tunapata usalama wa uchumi wetu wa kizazi cha sasa na kizazi cha kesho na kesho kutwa. La mwisho linalo watia kidonda, Mheshimiwa mgeni rasmi, watu hawa wa Mapatano, watu hawa wa Maramba, watu hawa wa Mabokweni, watu hawa wa Daluni, ni barabara ambayo ipo mbele yako. CCM oye! Niwaambie mambo matatu, niwaambie mambo matatu yatakayoifanya barabara hii ijengwe. Nimechungulia kwenye bajeti ya halmashauri yetu nikakuta tumetenga kilomita 10 na wanong'oneza, msiwaambie majirani, kuna watu tunakwenda kuwaibia fedha zao ili tujenge barabara yetu. CCM oye! Mgeni rasmi amesema nimekaa serikalini naijua mifumo. Pale kuna kuwa na kapu lina bilioni 100. Ukipewa bilioni 10 usipozitumia, mimi kwa uzoefu wangu na kwenda kuzichukua fedha za mtu asiyezitumia barabara yetu ndani ya miaka 5 na kwenda kumpigia magoti mama yetu mwenye huruma aimalize. CCM oye! CCM oye! Na kwenda kumlilia daktari. Watu wa Mkinga wanakupenda, watu wa Mkinga wamalizie barabara yao. Watu wa Mkinga tarehe 29 wanakwenda kukupa kura zote. Nyanyua mikono juu kama unampenda Daktari Samia.